Shosti, tuseme.
Ehe. Do you remember tuliongea kuhusu rangi za msingi? Leo tunaongelea kuhusu rangi za sekondari. Karibu. Last time tumeongea kuhusu rangi za msingi, tukasema rangi za msingi ni rangi mama. Rangi za msingi ni rangi tatu ambazo hizo ndo zinasababishia kutengeneza rangi nyingine. Na unakumbuka rangi za msingi zilikuwa ni nini? Rangi za msingi zilikuwa ni tatu ambazo ni njano, nyekundu na bluu. Sasa leo tunafanya mwendelezo wa kutengeneza rangi nyingine kutoka rangi za msingi. Do you know kwamba rangi za msingi zinazalisha rangi nyingine? That is what I said. And here I am kukuelekezea jinsi gani ambavyo rangi zile za msingi zinatengeneza rangi za sekondari. Yes, sekondari kwa sababu in English wanaititle kama secondary colors. Secondary, as the word secondary, kama neno lilivyokuwa second, inamaanisha kwamba ni kitu cha pili. So rangi za sekondari ni rangi ambazo zinatokana na rangi za msingi. Sasa tunapata rangi ngapi za msingi? Tunapata rangi tatu kupitia rangi tatu za msingi. Rangi za msingi tatu zinatuzalishia rangi nyingine tatu za sekondari. Kwenye sekondari tuna rangi ya kijani, tuna rangi ya machungwa ambayo ni orange, na pia tuna rangi ya zambarau ambayo ni purple. So kupitia rangi tatu hizi tatu za primary tunapata rangi nyingine tatu. Lakini how do we know tunachanganyaje na kupata hizo rangi? Leo ninafanya demonstration ya kitu kinaitwa color wheel. Color wheel ni gurudumu la rangi. Kwa watu wa sanaa hutumia gurudumu hilo la rangi ili kuweza kuchanganya rangi nyingine na kuweza kuelewa uchanganyaji wa rangi. So here I have my color wheel. Color wheel hii imeunganisha rangi za sekondari na rangi za msingi. Tara! Hii hapa, hii hapa, hii hapa. This we call color wheel. Kwa nini tunaita gurudumu la rangi? Kwa sababu kwenye gurudumu hili la rangi linaonyesha mchanganyiko wa rangi zetu tunavyozipata. Sasa tuende taratibu. Do you remember nimekutajia rangi za sekondari ambazo ni rangi tatu ambazo ni kijani, sawa? Nikakwambia kuna purple, sawa, na pia nikakwambia kuna orange. Sasa how do we do it? Mimi naelewaje kuchanganya hizi rangi? Let me put the close up look here. Sawa. Ehe. Sasa mfano tukichukua rangi yetu hii hapa ya njano, tukichanganya na rangi nyekundu tunapata rangi ya machungwa ambayo that means orange, sawa. Then ukichukua rangi ya njano ukichanganya na rangi ya bluu unapata rangi ya kijani. Ukichukua rangi ya bluu ukichanganya na nyekundu unapata purple. Sasa hii ni demonstration, hii ni color wheel ambayo iko tayari kama unavyoiona. Kwa hiyo color wheel yetu imetuonyesha jinsi gani rangi zetu tatu za msingi zimeweza kutengeneza rangi nyingine za sekondari. Ehe. Next time nitakuonyesha jinsi gani tunavyoweza kuzichanganya rangi zetu in real life na kupata rangi zetu za kutoka msingi kuwa sekondari. See you next time. Chao chao.